Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bishop Stanley Songok. Ninakusalimu nyinyi nyote bali nyinyi yuko. Niko na furaha siku ya leo tukiwa pamoja. Niko na furaha kwa sababu mambo mengi ambaye nimeona ya kwamba ni baraka kwangu na nimeshukuru sana. Nashukuru sana kanisa la Township hapa Ndalat ambaye walikuwa na wakfu ya kanisa la AIC Township kule Ndalat, ambaye Bishop Mbubi ya AIC alikuwa hapa pamoja na wachungaji na pamoja na Bishop Songok. Hiyo mkutano ilikuwa mkutano ya baraka sana. Makanisa wengi walihudhuria hiyo mkutano ambaye Bishop Mbubi na wachungaji wote pamoja na Bishop Songok tulikuwa na furaha kuona kanisa wakisimama, na nikashukuru sana hiyo makanisa ambayo walikutana pamoja. Tulipata neno ambaye Bishop Mbubi alikuwa akihubiri kutoka kitabu ya First Peter 5 mstari ya kwanza hadi 5, akazungumzia hiyo neno ya unity au umoja ya makanisa, wakuwe pamoja na kusikiliza neno la Mungu. Nataka kusema ni asanteni sana kwa sababu Mungu mwenyewe akasimama na hiyo mkutano. Na la pili tena, nataka kushukuru kanisa ambaye walikuwa na maombi hapa Kamwombe kwa William Saina, William Rap Saina ambaye anakaa amekuwa mgonjwa kwa miaka mingi. Makanisa walikutana hapa na watu wa kijiji hiyo tukiombea ndugu William Saina ambaye senior pastor ya hiyo kanisa alikuwa akiongoza hiyo mkutano pamoja na Pastor Seki pamoja na Bishop Songok tulikuwa hapa. Hiyo akakuwa furaha kubwa sana kwa hiyo kijiji, kwa sababu huyu ndugu amekuwa mgonjwa kwa miaka mingi, na tumeshukuru Mungu sana kwa sababu hakuna upendo mpaka William Saina mwenyewe akaongea hata mwili yake. Juzi walikuwa wameenda India kupata matibabu na akarudi. Tulishukuru Mungu sana kwa yeye. Tuombe kwa jina la Yesu. Nataka kuombea nchi yetu ya Kenya, viongozi wa Kenya, viongozi wa makanisa. Ninataka kuombea wote kwa nchi yetu ya Kenya, watumishi wote pamoja na wasikilizaji wa TV. Nataka kuombea siku ya leo kusema Mungu uwe pamoja nao kwa jina la Yesu, amen. Siku ya leo nataka kushukuru sana neno ambaye nitasoma ili tunaweza kusikiliza. Nimeshukuru watu wote ambaye wanasikiliza Stewards TV. Nimeenda pande hii na pande hii na nimeona hata vijana wa shule ambaye walifungua shule jana wakakuwa na furaha kusema Bishop Songok, kumbuka sisi kwa maombi. Na siku ya leo nataka kusema Mungu, hata wazazi ambaye kutokea jana leo wako na shughuli nyingi ya watoto yao kupeleka kwa shule, nimeombea hao wakae waendelee kwa shule kwa salama. Neno la Mungu ambaye nitazungumzia leo, neno kuu ambaye tunajua ya kwamba neno la Mungu ni neno la maana sana. Nataka neno kuu siku ya leo, kujazwa na Roho Mtakatifu. Kujazwa na Roho Mtakatifu. Hiyo neno nataka kuzungumzia hiyo neno ambaye ni neno kuu ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Kujazwa ni kuona ya kwamba kama mtu amejazwa na Roho Mtakatifu atapata nguvu za Mungu. Hiyo neno ni neno la baraka sana, kujazwa na Roho Mtakatifu. Hiyo neno ni neno la maana. Kujazwa na Roho Mtakatifu ni neno ya maana sana, ambaye ni sisi tunahitaji watu wote au sisi sote ijazwe na Roho Mtakatifu, ambaye tunaweza kupata nguvu za Kufanya kazi ya Mungu. Tunaweza kupata nguvu hata kufanya kazi ya nyumbani. Tunaweza kupata nguvu hata ya kutembea. Tunaweza kupata nguvu hata saa ile tunatuma watoto waende shuleni. Tunaomba Mungu ajazwe kwa hiyo Roho Mtakatifu ambaye ni furaha yetu kuona kila mtu amejazwa na Roho Mtakatifu. Kuona kila mtu amejazwa na Roho Mtakatifu ambaye kila mtu pahali yeyote unapata nguvu za Mungu. Na hiyo neno tunasoma katika kitabu ya Yohana 14 mstari ya 16 mpaka 18. Hiyo neno tunasikiliza vizuri na tunajua ya kwamba neno la Mungu ni neno. Neno la Mungu ni neno ambaye tunajazwa na Roho Mtakatifu. Hiyo neno katika hiyo kitabu ya Yohana 14 mstari ya 16 tunasikia ya kwamba nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele, aliye Roho wa kweli. Hiyo neno amesema vizuri, amezungumzia sisi vizuri. Hiyo neno Yesu mwenyewe akasema ya kwamba nami nitamwambia Baba naye awape msaidizi mwingine ili akae na nyinyi milele hata milele, na huyu ni Roho Mtakatifu. Hiyo neno nilikuwa nimesema ijazwe na Roho Mtakatifu ni hii. Sasa amesema vizuri. Yesu mwenyewe akasema atazungumzia Baba yake na kuuliza msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye ni Roho Mtakatifu ataombea Baba yake. Na hapa kweli amesema vizuri. Na huyu msaidizi ni Roho Mtakatifu ambaye amesema vizuri, na hawezi kupokea kwa kuwa hamuoni wale hamtambui, bali ni ya mtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Bwana asifiwe. Asante sana. Tumesikia vizuri hiyo neno, amezungumzia sisi vizuri, amesema vizuri, ambaye tumesema ya kwamba sisi wa Kristo, sisi watu ambaye ni watu wa Mungu, ambaye tunakaa nchi hii, tunakaa dunia hii. Hiyo neno akasema ijazwe kwa mtu yeyote, ijazwe kwa mtu yeyote ambaye anajua ya kwamba Mungu ako na uwezo. Na hiyo neno akasema vizuri. Nimeshukuru kuona ya kwamba kila mtu anasikiliza hiyo neno, kujazwa na Roho Mtakatifu, apate yeyote ambaye inahitaji, na hiyo Roho Mtakatifu itakaa nanyi milele na milele. Hiyo ni ajabu, atakaa ndani yetu milele milele, ambaye imejazwa. Wakina Petro walijazwa na Roho Mtakatifu, walijazwa na Roho Mtakatifu mpaka hao watu wakakuwa, hao watu walinena, hao watu walihubiri neno la Mungu kila pahali, kwa sababu walikuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu, ambaye leo nataka kuzungumza kusema ya kwamba hata sisi sote tunahitaji Roho Mtakatifu. Leo nilikuwa nikipita hapa town, nikaona watu wanasoma magazeti, nikaona watu wanasoma magazeti hapa town siku ya leo kutokea jana. Mpaka mimi nikauliza ya kwamba kwa nini leo watu wanasoma magazeti sana? Hata pale nilikuwa nikisomea nikapata hapa magazeti yote imenunuliwa. Nikakaribia hapa, alafu nilipoona hapa watu wachezaji wanariadha ambaye walikuwa pande ya Tokyo kule Japan, ambaye walikuwa wakikimbia, ambaye walikuwa na nguvu, ambaye walikuwa na nguvu, hao watu wakashinda, wakapata namba mzuri ambaye walionyesha wakimbiaji wetu wa Kenya Wakavunja record. Nikasoma nikaona Hellen Obiri ambaye alishinda silver ya kwanza katika nchi yetu ya Kenya. Watu kila mtu alikuwa akitaka kuona ni nani huyu alishinda, akavunja record, akakuwa historia katika Kenya. Nikaona vijana wetu ambaye walishinda kule, wakina Kipchoge, wakina Abuo ya Mosoriot na wengine walikimbia, watu walifurahi. Mpaka mimi mwenyewe nikauliza ya kwamba Yesu mwenyewe alikuwa akitembea, Yesu mwenyewe alikuwa akihubiri kila kona, alikuwa watu wakifuata yeye, akifuata yeye. Mpaka nikasema kumbe kama mtu anafanya kitu mzuri, watu wanataka kuona huyu ni nani. Na nikashukuru hao walivunja record kule Japan, ambayo walishindana na manchi tofauti tofauti, nchi za Portugal ya Japan na nchi zingine. Hao wakaleta record hapa nyumbani Kenya. Na Yesu mwenyewe alizungumzia baba yake, umesema hata wacha sisi bure, hata tutapata msaidizi. Na huyu msaidizi tumesoma katika hiyo kitabu ya Yohana 14 mstari ya 16, akasema namna hiyo, hata watu wakutambui, hata watu wakuona, lakini watu wa Mungu ambaye wanajua Mungu waliona ya kwamba 17 akasema ya kwamba ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu huu hauwezi kupokea, kwa kuwa hamuoni wala hatambui, bali ni nyinyi mnatambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yetu. Haleluya! Akasema vizuri, akasema huyu Roho Mtakatifu atakaa ndani yetu kama imejazwa, atakaa ndani yetu, ndani yako, ndani yangu, itakaa ndani, ambaye tunasema ya kwamba kama tunasimama ijazwe Roho za Mungu Mtakatifu, tutatembea tumepata kama tumepata nguvu, tutakaa kama tumepata nguvu, tunazungumza kama tumepata nguvu ya neno la Mungu ambaye imejazwa na Roho Mtakatifu. Hiyo neno ni neno la maana sana. Akasema vizuri ya kwamba watu yake Roho Mtakatifu atakaa ndani yetu, na hiyo ni mzuri wa ndugu na watata, hiyo ni mzuri, ana hiyo ni record. Kama yule alivunja record ya ulimwengu, sisi tutavunja record kama Roho imejazwa kwa ndani yetu. Mimi nakumbuka tena zaile tunatembea kwa barabarani kwa magari, unaona dereva anaenda pahali ya kuweka petrol kwa hiyo gari yake, anaweka petrol kuongeza kuongeza, anaongeza pumuzi za ile gari anaenda vizuri kwa sababu imejazwa. Hata baskeli unaona mtu anaongeza pumuzi za ile anatembea, anaona baskeli ni mzuri, anaona gari ni mzuri, hata ndege, hata gari la moshi. Na hii neno amesema ya kwamba kama umejazwa Roho ya Mungu Mtakatifu, utaona nguvu yake, utaona saa ile unatembea wewe una nguvu. Ona watu wanakula chakula wapate nguvu, wajazwe na nguvu ya chakula. Na hii neno la Mungu ambaye inajazwa ndani yetu, na hiyo ni furaha tele. Tunasema hiyo ni furaha tele ambaye watu wamejazwa. Kama nilikuwa nimesema juzi, tulikuwa kama ng'ombe tukiombea William ambaye amekaa kitandani, amelala miaka 20 bila kukula chakula ya kutosha, mpaka anakaa hata kuongea hata kuamuka akakuwa ngumu. Lakini akasema ya kwamba nataka kanisani wachungaji wakuje tuombee.
Tukaenda hapa tukaombea William. Baadaye nikaona ameanza kucheka kidogo, ameanza kufurahi kidogo, kwa sababu amejazwa na neno la Mungu na maombi. Na hiyo neno amesema vizuri ya kwamba hiyo roho imewekwa ndani yetu, ndani yako, ndani yangu, ndani ya mchungaji, hata ndani ya rais, hata ndani ya deputy, hata ndani ya nani, imejazwa na roho ambaye ni roho ya kuongoza nchi. Hakuna nguvu ya kuongoza nchi kwa sababu ako na maarifa zote ya kuongoza nchi. Na hii akasema vizuri ya kwamba wale wengine atambui, hata kama anatembea atambui kwa nani, lakini sisi sote ambayo tunaona ya kwamba neno la kujazwa ni ya maana sana. Na hiyo akaeleza sisi vizuri. 18 akasema nini? Tuone 18. Sitawacha nyinyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo ulimwengu atatambua. Hiyo ni vizuri sana. Hiyo ameeleza vizuri. Hata ulimwengu watatambua, ambaye wanasema Roho Mtakatifu kutoka Mungu ni roho ambaye kila mtu anapata. Kama unasimama unajazwa na Roho Mtakatifu. Ona katika kitabu kutoka Mathayo au Mathayo Mtakatifu mpaka Ufunuo, unaona ya kwamba watu walikuwa wakisimama na kujazwa na Roho Mtakatifu wakifanya kazi, wakitembea, wakina Paulo, wakina Sila walikuwa wakitembea na nguvu za Mungu. Walikuwa wakitembea pande hii, wakitembea pande hii, hata pale ambaye hakuweza kutembea walitembea na kuhubiri neno ambaye ilikuwa imejazwa hawa. Na sisi sote ambaye tunajazwa na Roho Mtakatifu, unaona watu kwa kanisani, unaona watu kwa nyumbani, watu ambaye wanaweza kuimba na Roho ya Mtakatifu, wanaimba kumsifu Mungu wakisema haleluya, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, wakiimba kwa sababu wamejazwa na Roho Mtakatifu. Nakumbuka Mfalme Daudi ambaye alikuwa kiongozi, aliimba mpaka nguo yake ikateremka chini. Aliimba mpaka bibi yake akauliza, mzee, leo ni mambo gani? Kwa nini unaimba namna hii mpaka unawacha nguo? Kwa sababu Daudi alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu, akaimba kwa furaha tele, akaimba kumsifu Mungu ambaye watu yake wanaimba kanisani, watu wake wanaimba nyumbani sao, watu wanaimba kwa mashule, hata wale wanafanya kazini. Kama unakuta anahubiri akikaa kwa ofisi yake, unaona yeye anaweka Biblia yake hapo mbele ya meza na kuhubiri neno, hata kama yeye anaenda kwa gari. Mimi nakumbuka siku nyingine nilitoka hapo Eldoret nikienda Nairobi, nikakuta mchungaji mwingine alikuwa akihubiri katika hiyo gari, akiimba na kuombea waabiria wote mpaka Nakuru, akashuka akarudi, mwingine akaingia mpaka Nairobi akaimba. Mimi mwenyewe nikaona ya kwamba huyu leo imejazwa na Roho Mtakatifu. Aliimba ya ajabu mpaka watu wakaanza kucheka, mpaka watu walifurahi, hata wale walikuwa wakilala ndani ya hiyo gari wakaamuka. Bwana asifiwe, amen. Wakaamuka kusikia neno la mhubiri ambaye alikuwa akihubiri katika hiyo gari, kwa sababu alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Alikuwa na nguvu, alikuwa akiongea akisema juu ya neno la Mungu.
Na hii kitabu ambayo tumesoma ameeleza vizuri ya kwamba wengi wanafahamu, wengi wanasikiliza kwa sababu Roho Mtakatifu uko ndani yao. Hiyo ni ajabu. Roho Mtakatifu uko ndani yao. Hata nimeshukuru wengi zaidi wanatembea, hata watoto wa shule unakuta hao wakitembea na kuzungumza neno la Mungu na kuimbia hata choruses ya katika mashule. Hiyo ni baraka za Mungu ambaye kujazwa ni ya kila mtu. Hata saa ile wewe unakaa, saa ile unakula, umepata nguvu ya neno la Mungu ya kuhubiria watu wengine, ya kunenea watu wengine ambaye wanataka kusikiliza Stewards TV kwa neno hii ambaye watu wengi sana wanasikia Stewards TV. Asanteni kwa nyinyi nyote ambaye kweli imekuwa baraka. Hata juzi nilikuwa hapa maili 4 nikakuta watu wakasema, Bishop Songok, ni wewe ni yule unahubiri Stewards TV? Nikamwambia ni mimi, kwa sababu walisema ya kwamba wanasikia Stewards TV mpaka mimi nikafurahi. Asanteni hao wote, wachungaji wote. Hata jana tulikuwa na mkutano hapa town ya wachungaji wa town Eldoret, walikuwa wakiomba kila Jumatatu. Kama wewe utapata nafasi Jumatatu wiki yoyote, kuja hapa town, tuko na mkutano ya maombi, kuja ili ujazwe na Roho Mtakatifu. Asante wandugu wote, asante wazazi wote, pamoja na vijana, pamoja na watoto ambaye wanasikiliza Stewards TV, ambaye wanasikia neno la Mungu ambaye ni ya baraka, ambaye ni neno ya baraka kwenu. Watu wamepona, tunaombea watu, tunahubiria watu neno moja peke yake tu, neno la Mungu. Hatuwezi kuongeza neno lingine. Neno ambayo tunasema ni neno ako kwa hii kitabu ambayo tunasoma siku zote, anakueleza huyu Mungu ni nani, ambaye hata sisi imejazwa na Roho Mtakatifu. Zaidi wewe unakaa hata saa ya kulala unalala vizuri mpaka kesho asubuhi unaamuka. Kumbuka hiyo usiku yote ulilala vizuri na kuamka asubuhi salama. Hiyo ni kushukuru Mungu tu. Hiyo ni kushukuru Mungu tu, kwa sababu hiyo ni baraka za Mungu. Asubuhi unaweza fanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, kutembea kwa kazi yako, kuangalia kazi yako, kuendesha gari yako. Ona kuendesha gari, hasa madereva ambayo wanaendesha gari kutoka asubuhi kuanzia hapa Eldoret mpaka Kisumu mpaka Nairobi mpaka Mombasa, akiendesha gari akishika steering, akishika steering ndugu yangu, mpaka Mombasa, mpaka Uganda, wengine mpaka Uganda, wengine wanaenda mpaka Rwanda. Na hiyo ni baraka yako, hiyo ni yako ndugu yangu, tata yangu, ambaye yeyote zaidi unaendesha mpaka unashukuru Mungu. Ninashukuru wadereva wengi zaidi anaanza kuendesha gari, anasema tuombeni kwanza, tuombe. Mpaka ninasema kumbe watu wote wanamjua ya kwamba Mungu ako na uwezo. Anasema tuombe, na watu wanaweza kunyamaza na kuomba. Watu wanajua ya kwamba Mungu ambaye alipatia sisi Roho Mtakatifu, ambaye imejazwa kila mtu kwa kila kona, kwa kila pahali. Hata wakimbiaji wale nilieleza nyinyi ya kwamba watu walikaribia kabisa hata TV kuangalia vizuri, kuangalia kama hao wanafanya namna gani. Zaidi wanaangalia wamekuwa washindi. Unaona watu wote wanapiga makofi wote, hata wale wanakujua huyu ni nani. Mimi ninashangaa huyu Hellen Obiri si Mkale, si Mkikuyu na sijui ni kabila gani, Hata wakina Kipchoge, hata wengi zaidi mtu anakuwa namba moja, unaona watu wanasimama na kupiga makofi kwa sababu amekuja, amefanya kazi mzuri, ameleta sifa ambaye Yesu mwenyewe alikuwa kiongozi ya kuonyesha sisi sifa ya Mungu mwenyewe ambaye tulisoma hapa. Akazungumzia baba yake akimwambia kupatia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Na hiyo ni kweli, tumepata Roho Mtakatifu ambaye Yesu mwenyewe aliuliza baba yake. Kuna mambo mengi ambaye Yesu mwenyewe alizungumzia baba yake, alizungumzia Mungu, ili hata sisi tunaweza kukua, tunaweza kupata kama yeye amesema, hata huwezi kuwacha nyinyi wayatima bila yeyote, kiongozi yeyote. Akasema mpaka nyinyi nitawachia msaidizi. Mimi najua kila mtu anajua msaidizi ni mtu namna gani, ni mtu anaweza kufanya nini. Tunaona kwa mashule ako na principal na deputy, ako na principal na deputy, iko manager na assistant yake. Hao watu wote ni wasaidizi, lakini msaidizi wetu ya kwanza na ni ya maana ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu ambaye tunasimama hapa Stewards TV tukiombea hata wagonjwa, hata wale wako na matatizo tunaombea. Nataka kuomba saa hii, yeyote ambaye anahitaji maombi, ninakuomba saa hii. Mimi nataka kuombea family ya Harrison kule Ngeria, area ya Chemene, ambayo hiyo family ni family ambayo wamesimama kwa imani ya Mungu, ambayo wanahitaji matatizo yao, ambaye matatizo ambayo wanaye, Mungu atakuwa pamoja na hawa. Mimi nataka kuuliza family ya Harrison washike imani hii ambayo tunataka kuomba hapa Stewards TV. Tuombe hiyo family ya Harrison ambaye amesimama na Mungu miaka mingi akiuliza Mungu akuwe pamoja na hawa. Baba wetu wa mbinguni, siku ya leo kwa nafasi hii ambayo tuko hapa Stewards TV, nataka kuombea family ya Harrison kule Ngeria kwa jina la Yesu. Nataka kuombea Harrison ambaye amesimama na kutegemea wewe Mungu, anauliza wewe siku zote juu ya mahitaji yao, ambaye siku ya leo nataka kuombea hiyo familia ndugu ambaye amesimama ndani ya Yesu. Mungu karibia hawa, Mungu kuwa pamoja na hawa. Asante kwa familia ya Harrison ambaye wamesimama kwa miaka mingi wakiuliza Mungu atafanya nini. Familia ya Harrison, ngoja Mungu atafanya nyinyi maajabu. Kaa, pumulia, Mungu ako pamoja na nyinyi, na Mungu amesikia siku ya leo. Harrison na familia yako, Mungu ako pamoja na nyinyi. Msimama na kushika imani ya Mungu ambaye ni Mungu ya ajabu, ambaye ni Mungu wa ajabu, anatafanya yote ambaye unahitaji. Siku moja utafurahi, siku moja utasema ni asante kwa jina la Yesu. Nataka kuja mbele yako Baba wangu, Baba wa mbinguni, Baba ya kila mtu, siku ya leo kwa jina la Yesu ambaye tumesema siku zote kwa familia ya Harrison, nimewachiwa wewe Mungu, Mungu wangu. Siku ya leo simama na hiyo family ya Harrison, simama na hao family kwa jina la Yesu. Asanteni Baba, asante Mungu wetu ambaye umesimama na wote ambaye wanahitaji maombi. Asante kwa watoto wa shule ambayo walitufungua jana, hata leo wazazi wako na shughuli nyingi. Nataka kuombea hao wakae wako salama na watoto wapiga shule salama salameni kwa jina la Yesu. Amen, amen. Mungu akubariki. Asanteni.